Unatokea Tabora.
Tabora.
Nasimama kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Ndio.
Niliwekewa roho ya kukataliwa, kuchukiwa, ikapelekea hadi kuvunjika ndoa yangu.
Kukataliwa, kuchukiwa mpaka achwa.
Ndiyo.
Aha.
Hata ningefanyaje kazi yoyote hakuna wa kunishukuru hata mmoja.
Ndio. Kwa miaka yote, kwa muda mrefu,
Kupitia muda mrefu sana, karibia miaka 28.
Hata ufanye kitu chochote hakuna mtu atakushukuru.
Hata ningejitumaje na kazi za ziada hakuna atakayenishukuru hata mmoja. Mume wangu alinichukia kiasi kwamba tunalala kitanda kimoja tumepeana mgongo. Ukimshika tu hivi anakupiga kikumbo, toka wewe hapa. Mimi nimechoka.
Mumeo
Ndiyo. Unamuuliza umechoka nini? Anakuambia mimi nimechoka tu, sina huo muda. Kwa hiyo tunalala tu hivyo hivyo, basi kuna kucha.
hana muda na wewe.
Hatimaye ikafikia tukawa tumetengana. Lakini kupitia madhabahu hii kuna binti alikuja, nina TV na dishi nyumbani, lakini nilikuwa sijajua kama kuna ukombozi. Akaja huyo binti, ndiyo, akaja huyo binti kutoka huku da.
Ukujua.
Akasema, mama, mbona unahangaika? Kuna Arise and Shine, twende nikufungulie. Akawa amenionyesha channel.
Ndio.
Nikaanza kujiungamanisha kwa familia. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Nuru yangu imerudi, nuru yangu imeonekana. Sasa ninaitwa mwanamke mahali popote nitakapopita. Kila mtu anatamani kuniangalia.
Pigia Yesu makofi. Kila mtu.
Kila mtu.
Na wewe pokea kibali. Aha.
Sasa hivi mme wangu alianza kunitafuta muda mrefu, yule yule.
Yule yule. Akasemaje?
Amekuja kwa spidi.
Speed.
Ndiyo.
Anasemaje?
Nikamwambia mimi sina haraka, maana umenitelekeza muda mrefu.
Na wewe hauna haraka.
Sina haraka.
Amen. Ayaya. Ehe.
Ikapelekea kusimama kwa ujenzi. Nilianzisha ujenzi, jengo likakaa muda mrefu, miaka karibia 5 limesimama tu. Lakini kwa nguvu ya madhabahu hii nimeweza kujikongoja kumalizia jengo.
Piga Yesu makofi. Ni wewe pale.
Ndiyo.
Ni Tabora hapo.
Ni Tabora hapo.
Umekuwa ukifanya biashara au kazi?
Kazi. Nilikuwa nafanya kazi, ni mwajiriwa wa serikali, lakini mshahara nilikuwa sioni hata unaenda wapi.
Ndio. Ndio.
Lakini kupitia madhabahu hii ndo kidogo namshukuru Mungu nimeweza kujenga.
Umeona pesa yako kwa miaka yote hiyo?
Ndiyo. Miaka yote hiyo hela sioni.
Miaka mingapi?
Miaka mingi baba.
Umefanya kazi kwa miaka mingapi?
Karibia miaka 30 nipo kazini.
Naona adui anavyocheza, mshahara wote miaka 30 hajawahi kujenga. Sio kwamba hataki, haoni pesa.
Doesn't mean that she doesn't want. She doesn't see money.
Kuna watu wanazichukua kabla hajazishika.
There are people, they are taking them before she holds them.
Kila waliochukua maisha yako na amuru warejeshe kila utajiri wako.
Whatever take your life, I command them to restore it back in the name of Jesus.
Aha.
Kupitia upako huu nimefunguliwa kwa vitu vingi.
Ndio.
Vilianza kufa vitu nyumbani kwangu, vitu vingi sana, kiwemo chura mkubwa ambaye sijawahi kumuona maishani mwangu, vipepeo, nyoka, vitu vingi sana.
Ndio. Chura hujawahi kumuona.
Na nikakamata mwizi shambani kwangu, mwizi.
Mwizi. Aha.
Nikakuta dawa amechoma shambani,
Aha. Mtu amechoma dawa shambani.
mtu shambani kwangu.
Aha.
Maharage yalikuwa yamestawi sana, nikakuta wamenichomea dawa shambani. Nikasema, Mungu wa Arise and Shine, ninaabudu mahali hapo Baba, naomba unitendee. Alofanya hivi kesho nikutane naye shambani kwangu hapa hapa.
Hapo hapo.
Na kweli asubuhi niliamka kwenda shamba, nikakutana nao pale, wako pale shamba, wakanisalimia, nikawasalimia vizuri, nikawaambia nyie ndio mlikuja kuchoma dawa shambani mwangu?
Wako pale pale.
Ndiyo. Kwa ajili gani? Umepata sana maharage.
Wenyewe wanasema
Ndiyo. Nikasema mmeshindwa kwa jina la Yesu. Mimi naabudu kwa Mwamposa.
ndio.
Arise and Shine, hamtoweza kuchukua hata kidogo.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Kupitia kongamano la Kahama na Tabora,
Ndio.
Niliweza kununua nyumba nyingine na mashamba.
Ukanunua tena
Ndiyo. Kwa namshukuru Mungu sasa na nyumba tatu.
nyumba tatu tayari, alafu pigia Yesu makofi.
Ndiyo, na kiwanja kimoja. Pia nilikuwa sipandishwi cheo wala mshahara wangu miaka yote hiyo, yani natumika bure tu, mshahara uko chini, cheo sipandi.
Kwa miaka yote hiyo una upandishwi cheo.
Lakini kupitia madhabahu hii nimepandishwa cheo, namshukuru Mungu. Nimepandishwa mshahara, namshukuru Mungu.
Pigia Yesu makofi. Unayo furaha?
Nimefurahi sana mtume.
Nani amekutendea?
Yesu.
Haleluya. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mwanamke huyu. Tuambie tu.
Kwenye familia yetu mtume, yani hakuna mwenye mafanikio hata mmoja.
Familia nzima.
Hata mwenye kusema ana gari hakuna. Hata baskeli, pikipiki labda ya kuwazima.
Familia nzima.
Familia yetu.
Sasa unatakaje?
Mungu anitendee. Nikaonekane na mimi kwenye familia yetu.
Leta mafuta. Mungu tayari amekufungua. Unaenda kustawi na utaenda kuwa chanzo cha mafanikio kwenye familia.
Amina baba. Amina, naomba mtume uniombe nipate mme sahihi.
Yule
Hapana. Tena
wanaume maski. Na amekuja kwa spidi yule yule.
ndiyo mtume, tena nataka ile babu kubwa. Nabadilisha fashion mzungu mtume.
Unataka mzungu?
Ndiyo.
Watanzania mpo? Unajua anaamini kwa sababu watu wengi wameomba hapa wamefanikiwa. Alafu naonaga tu wanawake ndio wanakuja hapa, mimi nataka mzungu, mimi nataka mchina, mimi nawaombea. Wanaume sijawaona mkisema nataka mchina au mzungu. Yeah? Okay, Mungu tunataka mlete hata mataifa mengine hapa. Sawa sawa. Aweka mbele mikono yako. Ninakubariki kupitia wewe, familia yenu itaona ukuu na mafanikio kutoka kwa Mungu. Na kufungua nyota yako utafanikiwa. Nakupa kibali cha kupata mume unayetaka, mzungu. Anataka mzungu. Sasa wewe unataka kumlazimisha kwamba aende kwa Afrika. Tunajaribu kumbembeleza aende kwa yule yule, anagoma. Eh? Maana anasema alimuacha. Mama. Au hata akija kukubembeleza namna gani?
Hapana mtume.
Kwa nini?
Alinitelekezea watoto watatu, wamekuwa watoto watatu.
Alitelekeza mpaka amekuwa miaka mingapi?
Mabinti sasa hivi. Miaka 28.
Amekuacha sasa hivi miaka mingapi?
28.
Ndio aliondoka. Ai.
Nilipoanza tu kufuatilia.
Ah, huyo wewe nenda uwe na amani. Tafuta mzungu. Pata mzungu, pokea.